Kwa sasa tunaingia michezoni, mtazamaji, ambapo mazishi ya mwenyekiti wa timu ya soka ya Mathare United Bob Munro yatafanyika Jumanne ijayo Kariokor jijini Nairobi. Wachezaji wa klabu hii ya ligi kuu nchini walitoa rambirambi zao hii leo katika uwanja wao wa mazoezi wa Goan Institute. Tony Kwalanda alihudhuria mazoezi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya Jumatano asubuhi katika uwanja wa Goan Institute, wachezaji wa Mathare United walifanya mazoezi bila ya mwenyekiti wao Bob Munro. Mwanzilishi huyu wa Mathare Youth Sports Association alichangia pakubwa kwa wachezaji hawa pamoja na safu ya kiufundi na wafanyikazi wengine.
It was so sad. I couldn't believe. Hata angeningoja hata tuambiane jambo moja, but the spirit still is there with us. Tunasema tumepoteza an icon, a father, a husband, a grandfather, and somebody who knew what he wanted.
Mwenda zake Bob mwenye asili ya Canada hakuwahi kosa mazoezi ya kikosi hiki.
Nilianza kama ball boy hapa Mathare, nikakua na naweza sema amechangia pakubwa sana kwa maisha yangu ya ball mpaka sasa hivi nimefika hapa hivi Premier League.
Nimegrow MYSA, I think maisha yangu yote, sijai kuwa mahali pengine. Kuanza life yangu yote nimeanzia MYSA.
Kulikuwa na league alikuwa nayo hiyo ya MYSA. So through hiyo league nikapata opportunity nika travel to Norway. So ilikuwa ni big na hiyo ndio ilini motivate.
Disemba iliyopita alivishwa taji la EBS wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya Jamhuri.
In 2011 Ulinzi Stars ikibeba Kenya Premier League, 90% ya wachezaji wale walikuwa na feature kwa Premier League wote walikuwa wamepitia MYSA.
90% ya wachezaji wengi wale wanacheza KPL, FKPL, so ni wa kutoka Mathare Zone. Ukiangalia marefari wengi, ukiangalia physio hata national team wametoka MYSA.
Mimi nimepita process zote za MYSA, nimekuwa mchezaji, nimeenda Norway Cup kama mchezaji 2005.
Alichangia pakubwa kwa wachezaji wa sasa na wa kitambo wakiwemo kaimu kocha wa Harambee Stars Francis Kimanzi, kocha wa zamani Stanley Okumbi, wachezaji wa zamani wa Harambee Stars Dennis Oliech, Titus Mulama, Simeon Mulama, Duncan Ochieng na Anthony Kimani.
Na mimi kama kit manager akikuja apate kama anything ni chafu, yani maybe baby ball ama something, alikuwa very keen.
Mazishi ya Bob Munro yatafanyika Jumanne ijayo Kariokor jijini Nairobi, baada ya misa ya wafu siku ya Jumatatu na msafara huko MYSA siku ya Jumamosi. Robert Donald Munro atakumbukwa na wengi sana, haswa kutoka kwa zile sehemu ambazo hazikuwa na wachezaji ama wananchi ambao walikuwa wanajiweza kimpira, na aliwapatia fursa ya kuweza kucheza mpira na pia kupata fursa ya kuweza kujikimu kimaisha. Tony Kwalanda, TV47, Nairobi.